Tukashiriki mashindano ya Azam Sports Confederation Cup, nadhani wote mnayajua, ambayo mara nyingi huwa inaitwa tu ni FA Cup, eh? Lakini kwa sababu sponsor ni Azam, kwa hiyo ni Azam Sports Confederation Cup. Mashindano haya yalikuwa na timu zaidi ya 200 na kama sikosei, na sasa zimefanikiwa kubaki timu nne, na katika timu hizo nne mojawapo ikiwa ni timu ya KMC FC ambayo ilifanikiwa kuingia nusu finali, ambayo hapo kesho inacheza na timu ya Azam FC. Kwa hiyo kesho ni mechi muhimu sana kwa timu yetu ya KMC FC, na ni mechi ambayo tunajua itaangaliwa na watu wengi. Tukasema sisi kama taasisi ya serikali, sisi kama manispaa ya Kinondoni ambayo iko chini ya TAMISEMI ambayo ni ofisi ya Rais, na tunamwona Mheshimiwa Rais anavyohangaika kila siku kusisitiza Watanzania walipe kodi, kwa sababu kodi ndiyo maendeleo ya nchi. Tukasema sisi lazima tufanye jambo ili kumuunga mkono rais wetu, lakini kuunga mkono juhudi zote zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano katika kukusanya mapato kwa maana ya kodi ili kuleta maendeleo zaidi katika nchi yetu. Tulikuwa na option nyingi za watu kuweka matangazo mbele ya t-shirt zetu. Kulikuwa na ofa nyingi, watu walitaka kutoa milioni 40, 30, lakini tukasema hapana. Ili kumuunga mkono rais wetu, sisi tukasema tutaweka maneno ambayo yatawahamasisha Watanzania kukumbuka wajibu wao wa kulipa kodi ili tuweze kupata maendeleo zaidi. Ndipo tulipoanza kuwasiliana na wenzetu wa TRA. Tunashukuru sana Mr. Kayombo amekuwa ni msaada mkubwa, alitoa ushirikiano, akachagua maneno ya kuwekwa. Na naomba nisisitize tena jamani, TRA hawajatoa fedha yoyote katika kuhakikisha hii maneno haya au ujumbe huu unawekwa mbele ya hizi t-shirt yetu. Ilikuwa ni wazo zuri sana kutoka kwenye management yetu, wakasema lazima tuonyeshe uzalendo kwa sababu timu hii ni ya serikali. Na tunashukuru wenzetu wa TRA walikubali na wametoa ushirikiano sana. Mpaka leo namuona mkurugenzi yuko hapa, maana yake ni kwamba na wenyewe wamefurahia. Na hii ni changamoto kwa na ni chachu pia kwa wenzetu wa taasisi zingine za serikali kwamba sasa mnaweza mkarudisha uzalendo na kuonyesha tu kwamba wananchi lazima wapate ujumbe huu. Tunajua watu wengi sana wanapenda msimu unaofuata tutakuwa tunachezea uwanja wa nyumbani. Sasa huu wa michezo, nadhani mtendaji mkuu aseme kwa nini hawatumii huu wa michezo au mwenyekiti huko hapa, lakini mipango mipana ya uwanja wa nyumbani mzuri kuliko wa Chamazi
Ilikuwa ni
ngumu kulijibu kwa sasa, kwa sababu hatujatoa tangazo ni kwamba wataalamu kuna vitu wanarekebisha. Kuna option ya kuweka na hostel pale pale ambayo inaongeza gharama mpaka kwenye bilioni 3 hivi na kitu. Lakini kuna option ya uwanja wenyewe ambao gharama yake ni kama bilioni 1 na. Kwa hiyo maamuzi hayo bado wataalamu hawajafikia maamuzi bado, ili tutoe tangazo sasa la kumpata mkandarasi ambaye ataanza kujenga. Kwa hiyo hicho ndio kinachelewesha dakika za mwisho kuona tunaweza kufika wapi. Lakini tunataka uwanja ule pia uwe na hostel pale pale. Kwa hiyo gharama hapo zinatofautiana. Unajua hostel, majengo na nini nafika mpaka bilioni 4 hivi na. Kwa hiyo hapo ndo kidogo kuna changamoto. Ndio maana tukikamilisha hapo tunatoa tangazo, tunaanza ujenzi. Lakini tunawaahidi mwezi wa 12 kwa watu nilionao hapo wenye uchungu na timu, najua watatumia kila akili tuweze kukamilisha kuwa na uwanja.